Life Fitness.
Ibra Class katika mapambano yake yote ataambatana na madaktari kutoka Royal Polyclinic kwa ajili ya kuangalia swala lake la kiafya. Lakini before fight yoyote ambayo Ibra atakuwa anapanda ulingoni, tutakuwa ule mlingano wake wa kiafya wa mwili wake, mazoezi yake yote, lakini pia swala lake zima la lishe. Tunaye dokta wa lishe hapa, atazungumza kwa upande wake wa kitabibu kuhusiana na mpango ambao anampangia Ibra kuhusiana na lishe yake ili kumfanya Ibra kuwa more than a professional fighter. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo tunalo leo Royal Polyclinic, na sasa ni mpe nafasi Dr. wa lishe ili azungumzie kwa upande wake wa kitabibu ama afya, lipoje hili kuhusu.
Kwa majina naitwa Mkubwa Suleiman, ni mtaalamu wa chakula na lishe na diet. Nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja wangu Ibra Class aendane kutokana na professional yake. Wataalamu mafaita wengi wa tulionao hapa Tanzania hawajalifikiria swala la chakula na lishe kwa ujumla. Ni swala muhimu sana. Professional fighter ni lazima awe na system nzuri ya chakula, kwa sababu professional fighter anahitaji nguvu, anahitaji mwili wake uwe active. Vile vile professional fighter kabla ya kuingia kwenye mapambano yake anahitaji kuwa makini, kwa maana ya kwamba asiwe na maambukizi ya aina yoyote. Sasa professional fighter ukimwacha moja kwa moja akaenda kula tu vyakula vilivyokuwa vieleweki, itafika siku ya pambano anaumwa. Sana sana ataumwa kwa maradhi ambayo yanaweza yakamdhofisha na hatokuwa imara kwenye kuhakikisha kwamba anashinda pambano lake. Kwa mfano maradhi ya maambukizi ya kuharisha na maradhi mengine ambayo yanaweza akampelekea yeye akawa dhaifu. Hichi ndio kitu ambacho tunakizingatia zaidi, kuhakikisha kwamba tunamwekea mfumo mzuri wa chakula na namna bora ya yeye kufanya mazoezi kutokana na eneo husika na hali inayokuja mbele. Kwa mfano, sasa hivi anaenda kwenye pambano, kwa hivyo sasa hivi anatakiwa afanye nini na nini na nini kwenye system yake ya chakula. Akiwa amerest, amepumzika, hayupo kwenye mapambano, ni muda wake wa mapumziko, yani anafanya mazoezi tu kawaida kwa katika fiti, ni vyakula vya aina gani anatakiwa atumie. Kwa hivyo sisi kama Royal Polyclinic tumeliona hilo, that's why tulimtafuta, tukakaa pamoja meza moja, tukamweleza ni namna gani ye anatakiwa awe professional fighters kama fighter wengine, na hiki ni kitu cha kuiga, sio kwake tu, hata mabondia wengine ambao tunawaona hapa Tanzania, kuna ambao naamini hawajafikiria kitu hichi ambacho ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi kama mtaalamu wa chakula na lishe kwa mteja wangu nitahakikisha kwamba Ibra anashinda kwenye mapambano yake, lakini akichagizwa zaidi na mfumo mzuri wa chakula. Asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mungu yote kwa yote, na vile pia napenda kufurahi kushukuru kwamba Royal Polyclinic nimeingia nao mkataba, nitakuwa balozi wao wa afya. Ninachosema kwamba nimejipanga vizuri, na vile kwamba pia ilisio napenda kuwashukuru wote mabondia wenzangu na michezo wote kuwa hata kwa mwaka wajitahidi kupima afya zao mara mbili, hata mara mbili kwa mwaka, inakuwa ni vizuri. Na vile pia kwamba Royal Clinic pia wamenipa dokta ambaye sasa hivi nitakuwa napigana, nikienda ulingoni kupigana lazima nitakuwa na dokta wangu ambaye atakuwa ananiangalia afya yangu na kila kitu, lishe na pamoja na kinywa. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri. Na vile pia Royal Clinic napenda kuwashukuru sana kwa sababu hii kitu kuangalia katika wanamichezo wengi ambao walipo Tanzania, yani hawana dokta. Ushaingia ulingoni, unaingia unapigana, ukitoka hapo hujui umeathirika vipi kichwa chako, hujui umeumia vipi, mwisho wa siku unaondoka nyumbani bila kujua. Lakini sasa hivi taratibu zilizopangiwa sasa hivi kupitia Royal Clinic kwamba nishatoka kwenye fight au kabla sijaenda kwenye fight, kama sasa hivi nishacheki afya, nishamaliza kila kitu, kishabaki tu kwenda kufanya kazi nzuri, kwa sababu unaondoka hapa nahakikisha kabisa mwili wangu uko vizuri, afya niko vizuri. Na chengine kwamba kabla ya fight, nikishatoka kwenye fight tena lazima nitakuja tena kuona Royal Clinic kwamba niangalie tena mwili wangu unaenda vipi. Na vile vile pia kwamba nawaambia Watanzania kwamba kwa ujumla kwamba vile kwamba nimepewa kwamba mkataba wa mwaka ambao nitachekiwa mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ili swala kwa Royal Clinic nashukuru sana kwa kuniona Ibrahim Class nafaa Kuwa balozi wa afya katika hospitali ya Royal Clinic. Kwa hiyo na fight ya tarehe 27 ya imekuja wakati sahihi kwamba nitakuwepo Tanga ndani ya Mkwakwani napigana na Malawi. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu wa Tanzania, wana michezo wote wa Tanzania, kwamba tubadilike katika kimchezo kama ulivyosikia daktari wangu, Dr. wa lishe. Yani sasa hivi naingia kivingine, Ibra Class sio Ibra Class alikuwa naingia zamani, labda mnamjua. Sasa hivi nitaingia vizuri, na kama kuna tatizo lolote daktari wangu yuko lazima kumwambia bwana fight usicheze. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, nimejipanga full package. Sasa hivi atakuwa napigwa mtu huko tuna enjoy yani. Yaani napigwa nampiga mtu huko na enjoy na mashabiki zangu huko wanafurahi. Bwana unaambiwa siku zote hakuna kufurahi bila kucheka. Lazima mcheke ndio mfurahi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nashukuru sana ndugu waandishi, tuko pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha njia ambayo sahihi katika michezo yangu. Asanteni sana. Pia napenda kushukuru sana Royal Clinic, Royal Paul Clinic. Tuko pamoja, muendelee hivyo hivyo na kwa mabondia wengine na michezo wengine, na sio kwamba michezo ya ngumi tu peke yake, hapana, michezo yote lazima uwe una dokta wa chakula na afya na kinywa vile vile, kwa kila kitu kiende sawa. Tuweze kupigana, unakurupuka na kupigana tu lingoni bila yani wewe kufanya michezo ujue umeathirika, ujue umefanya hivi, umefanya hivi, hapana. Hiyo ni nzuri. Kwa hiyo tujaribu kuiga mfano wangu wa Tanzania na wana michezo wote. Tuko pamoja. Hii anakuwa na riski maisha kwa sababu anakuwa anafanya kitu bila uhakika. Unajua kila kitu lazima ufanye kitu na uhakika. Unaingia ulingoni, upime afya yako vizuri, unatoka ulingoni unakuja upime afya yako vizuri, unakuwa unaishi vizuri, kwa sababu ukishakuwa labda na damage kwenye kichwa au mwilini popote, unakuwa na kitu ambacho kinakusumbua bila kujua. Mwisho siku kinakuwa kikubwa, alafu unashindwa kuja kufanya nini kukitatua. Kwa hiyo inakuwa hata siku ukitoka kwenda kutibiwa kishaanza kujulikana, maana yake tatizo lishakuwa kubwa. Kwa hiyo bora ujue na tatizo lako mapema, ukiwa na dokta, unajua tatizo lako mapema, afu unalitibia mapema linaisha. Yaani hata hivyo nimefurahi, yani nimezidi kuupenda mchezo wa boxing zaidi kwa sababu nakuwa naenda kiuhakika. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nikiwa na tatizo lolote, daktari wangu ataniambia usiende kucheza. Kwa hiyo kama nitakuwa niko fiti, anakuambia bwana uko fiti, tukapambane. Na vile vile bila kusema kwamba yani kila ulingoni, kila nikipanda ulingoni daktari wangu atakuwa yuko pembeni. Kila round ikienda nikirudi daktari wangu atakuwa yuko pembeni ananiangalia unaendelea vipi. Yani sasa hivi tumehama kule ngumi za miaka iliyopita kipindi kile wenzetu akina kaka zetu akina Matumla, Francis Cheka. Kwa hiyo sasa tumehamia kwenye ngumi za kidijitali zaidi. Kwa hiyo kama tunafanya kazi kwa uhakika zaidi.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.